Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni Januari 4 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kikubwa ni kushukuru sana kwako wewe ambaye unaendelea kutuchagua. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama na kukisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Sheikh Ali Mzaina, tuende sawa. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Ndugai amwomba radhi Rais Samia. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi awapa neno vijana, ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. EAC kuimarisha biashara ya ndani 2022, habari katika ukurasa wa 3. 14 wafa ajalini, sherehe ya unyago Samia awalilia, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Barabara ya Kimara Kibaha kukamilika Juni 2, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kama ilivyo magazeti mengi ya leo. Job Ndugai atuliza hali ya hewa ni baada ya kuomba radhi akisema hawezi kupingana na rais, wadau wakisisitiza suala la mikopo kuhitaji mjadala. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Jaji Warioba atoa dira katiba mpya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lori lavamia ngoma ya unyago kuua watu 14 Mtwara, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika pingamizi la Sabaya wenzake la kubaliwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Al-Shabaab yadaiwa kuua watu 6 Kenya, habari ni katika ukurasa wa 7. Urithi wetu mabadiliko katika mila Wanyakyusa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maswali tele PhD zikitafutwa kwa udi na uvumba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ndugai amuomba radhi Rais Samia. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi anika fursa rukuki kwa vijana Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Wanne matatani tuhuma wizi wa mamilioni ya msikiti, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Chanzo cha tajwa ajali iliyoua 14 kujeruhi watu 12, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Afrika Kusini ataka uchunguzi zaidi kuungua jengo la bunge, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Waitara atoa angalizo kwa watendaji wa TANROADS na mizani nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Ndugai nimekosa, naomba unisamehe. Ni kauli yake akimwomba radhi Rais Samia, ni baada ya kunukuliwa akipinga mikopo kudai nchi itapigwa mnada, adai alichokisema kimechezewa, amwaga sifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira pia limeandika lori la ua 14 la jeruhi 22, Samia awalilia, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Majira limeandika vikumbo vya kumrithi Maalim Seif vyaanza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu. Kama yalivyo magazeti mengi siku hii ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Ndugai nimekosa mimi, amwomba msamaha rais wa Tanzania kutokana na kauli yake. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Scania iliyoua 14 kwenye unyago wa vifo vitatu vyazua taharuki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Wanafunzi wote waliofaulu la saba kuingia sekondari, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Katika michezo, gazeti Nipashe limeandika Xavi kumbakiza De Jong, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Lema kuisuka tena Yanga Princess, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumanne leo ni Ndugai amwomba radhi Rais Samia. Ni kwa kauli yake ambayo ilieleweka tofauti na alivyokusudia, asema msisitizo wake ulikuwa kwa watu kulipa kodi na tozo na si kukashifu wala kudharau juhudi za serikali. Aeleza namna fedha za maendeleo ya kitaifa na mapambano ya Uviko 19 zilivyosaidia jimboni kwake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia atoa pole ajali iliyoua 14 Mtwara. Habari katika ukurasa wa 4. Polisi Kia waonywa upitishwaji dawa za kulevya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari umeandika mahakama ya kubali pingamizi la Sabaya. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Ndugai amwomba radhi Rais Samia, asema nimekosa mimi, nimekosa sana, asisitiza hakukashifu jitihada za serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Samia aweka historia sekta ya afya, Dr. Muller asisitiza utoaji huduma bora kwa wagonjwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Uamuzi wa Ndugai wa mkosha mbunge, habari katika ukurasa wa 2. DAWASA kuboresha huduma ya maji Pwani da 2022. Kwa urefu zaidi habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 2. 14 wafariki katika ajali wazikwa, 22 wajeruhiwa, Rais Samia atuma salamu. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Dr. Mwinyi atengua uteuzi mkurugenzi ZBC. Habari katika ukurasa wa 5. Katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Tuche nitazungumza na Lukaku. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Pablo, Simba hii unapigwa nyingi, yashusha mwa Ivory Coast, Msenegali Lyanga rejea. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Nkane atishwa na simu Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi amchomoa Mokoko Simba, Msheri amtega kocha, kikosi cha tua Zanzibar kibabe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Mapinduzi Cup leo Jumanne ni Azam FC versus Meli 4 City. Mechi itachezwa saa 2:15 usiku Amaan Stadium. Undani wa taarifa hii umeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mtoko wa Rangnick huwapa. Habari ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Extra Jumanne ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele rasmi, mashine mbili za tua Simba, Pablo sasa atangaza vita. Ni vita gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti hili imeandika kwa urefu zaidi. Pablo ashusha forum mziki Mapinduzi Cup, kocha AC Vita Mayele atafunga sana. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika ishu ya mkataba mpya Yanga Saido yafikia hapa, kiungo Mzambia na kuja Simba aidi kufanya makubwa. Nabi awavaa mabosi Yanga, amng'ang'ania Mbukinabe apata mchongo mpya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra linayo ratiba hapa ni Chelsea vs Tottenham ni kesho Jumatano saa 4:45 usiku. Arsenal vs Liverpool ni Januari 6 saa 4:45 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra. Pata Nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho utakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.